Okay, so tell me, Shishi na Boy Caro mlikutana wapi?
Ah, nisiwe muongo. Mimi unajua mimi napenda kuwa mkweli siku zote. Nilikutana na ukaka pale dukani kwa Chidi Mapenzi.
Mm.
Kwenda mara nyingi sana kununua vitu vyangu pale. Ah, sika nikienda pale nakuta kijana baby dog.
Mm.
Ongea, leo ongea, ongea je.
Yani akiniona ni like sema si unajua element zile zinakuwaga zipo kidogo, yani katokea nikana sasa kuna situation ambayo nikopo nayo, nikopo tayari kuna mtu lakini
Mm. Ambaye ndo alikuwa ni Nuhu au Hamadai?
hapana, yani tusiongee hizo vitu, tunaongea sisi huko hizo vitu.
Si love story, we need to know.
Love stress ndio tunaziongea my dear.
Okay, hayo ulikuwa na mtu.
Kuna mtu nikopo naye tu. So ikawa hivyo yani. Kaka watu naye alikuwa akinipendaga maskini.
Mm.
Basi ndo mapenzi yalipoanzia.
Okay.
Yeah, labda anaweza aka-explain yeye.
Ngoja kwanza tunaanza one on one. Alikutongoza, ulimtongoza?
Mimi sijawahi kutongoza mwanaume unajua.
Okay.
Yeah, cha kwanza sijawahi. I'm so very beautiful woman.
Mm.
Naanzaje kumtongoza mwanaume?
Okay.
Sawa, mimi natongoza kila siku mpaka nimechoka.
Mm.
Sasa naanzaje kumtongoza mwanaume?
Kwa nini Hamadai anasema ulimtongoza?
Ndio hapo nimeshangaa, labda alikuwa anatafuta engo. Sio sometimes kuna engo zile ukisema hivi labda watu wataka kukusikiliza.
Mm.
But mwanaume ambaye mimi ninavyojua sifa ya mwanaume hatakiwi kuongea vitu vya kike.
Mm. Okay.
Mwanaume anatakiwa uwe gentleman. Yaani hivyo yani.
Ni vitu gani hasa unaangalia kwa mwanaume ambaye unataka kuwa naye?
Napenda upendo wa kweli. Napenda mwanaume ambaye anajitambua kwamba yeye ni nani, sawa.
Mm.
Napenda nipate mwanaume ambaye anapenda kufanya kazi, tusaidiane kwenye maisha. Unajua sio lazima una mwanaume labda na tajiri.
Yeah.
Hapana. Mwanaume unaweza kuwa naye hata kama hana hela, hana nini, lakini akawa na njia za kukufundisha mpate pesa. Si unanielewa?
Mm.
So napenda mwanaume mpole ambaye tunasikizana. Japokuwa mimi mkorofi kiukweli, nisiwe muongo jamani.
Mm.
Hii kabila sio nzuri, hii kabila.
Hupendi mambo ya ajabu ajabu.
Yeah.
Okay. So, hivyo ndo vitu ambavyo you really need in a man. Lakini pia alianza kukutumia message au mlianza kuchat WhatsApp?
No,
Ile date, did you guys go on a date by the way?
alianza kunitumia message long time. Sema sometimes sasa mimi nakuwa siko huko yani.
Mm.
Kwa unakuta mami hi, yani umekula. Mimi sometimes hata sijibu message hiyo sikuamini.
Mm.
Lakini nikaona kaka mbona hachoki.
Ngoja tumuulize, kwa nini ulikuwa uchoki Boy Caro? Kipi kilikuvutia kwa Shishi mpaka ukasema hapana, this is it? Sogea kwenye mic.
Unajua hisia za mtu zinaendana na mtu unajua.
Mm.
Sasa na mimi kwa kipindi kile situation niliokuwa nayo nilikuwa sina mtu. Alafu dada mimi nilikuwa namuona tu muda mrefu sana.
Sogea tena kwenye mic. Mdomo wako elekeza kwenye mic. Uko peke yako ya chini, eh?
Kipindi kile nilikuwa sina mtu, na ilipofikia situation kwamba yule dada anakuja dukani, kwamba nikaona huu karibu kwa mimi na yeye kuanzisha mapenzi. Nikaanza kumuonesha zile art, ni wanaita art trick.
Baby usije ukaharibu.
Art trick, yeah. Nikanajaribu kuwa karibu naye, lakini unajua msanii na mimi mtu wa kawaida ni vitu viwili tofauti unajua.
Mm.
Kwa hiyo nikanajitahidi hivyo hivyo, akija pale namhudumia vizuri anaondoka, namhudumia vizuri anaondoka. Nahisi alikuwa anaona kile ambacho mimi ninacho.
Mm.
Nilitafuta namba bila yeye mwenyewe kunipa.
Okay.
Kuna siku nikamtext akani nani, nikamwambia mtu fulani, hakunijibu.
Mm.
Siku ya pili nikamtext nani, namjibu tu mtu fulani, lakini hanijibu. Na akija dukani ananichekea.
Na picha unatuma.
Akija dukani ananichekea vizuri tu.
Eh, alikuwa anakutumia picha?
Yaani kama yani at least basi anikumbuke, namtumia picha lakini majibu sipati.
Okay.
Akija dukani ananichekea vizuri tu.
Mm. Alikuwa inaitwa playing hard to get.
Ile.
Mm. Yaani unajifanya mgumu nini, sio rahisi kupata.
Yeah.
Shishi, why?
Ananichekea vizuri tu, anakuja pale na marafiki zake, wanachagua nguo, nahudumia vizuri, wanaondoka.
Mm.
Nasubiri akishaondoka, muda ule natuma tena picha na message mtu fulani, mimi sijibiwi.
Kweli lakini mimi nilikuwa na dhambi.
Kwa hiyo ilienda Mwisho siku sasa nikawa najaribu kupiga simu sasa nione majibu nitapata.
Okay.
Napiga simu, nani mtu fulani nitakupigia baadaye. Najipa moyo baadaye nitapigiwa, baadaye sipigiwi.
Kwa nini ulikuwa humpigishi?
Ni kama hivyo sometimes nakuwa busy, nakuwa bado nasema naangalia sasa ni kwamba he's a good guy for me or what. Kwa hiyo sio mtu tu kusema kawaida tu rahisi useme fresh. Hapana, kwa hiyo inabidi tuone kwanza.
Yaliyomo yamo. Okay.
Unaona? Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukamkubalia?
Si ndio kama hivyo unavyosema, yani nikaona sasa kwa nini tu kaka wa watu maskini ananionyesha mapenzi mpaka hivi yani. Unajua ukienda pale dukani unaona kabisa anapoteza, anakuwa hana zile conscious confidence, yeah.
Confidence.
Sasa unajua mimi nikiona mtu
Alikuwa anakupunguzia vitu bei.
tena nipunguzie, si biashara, hamna namna, unajua.
Si mapenzi?
Sasa mimi inabidi tu nilipe kwa sababu yupo kazini.
Okay.
Sawa, kwa hiyo ilinibidi yani mambo ya kupunguzana bei sasa tutaua nchi.
Kweli. Okay, so ukamkubalia like sawa, alikwambia tuonane au alikwambia nini?
Unajua nimekuja kumkubalia majuzi baada ya kutoka kwenye nini. Nilikaa nikajifikiria, nilikuwa nimekaa na washikaji zangu kina nani? Kina nitawataja tu ni wa mention. Nilikaa nikaa nao sana, ilikuwa ni show ipi ile tulienda kufanya Mwanza. Nimekaa nikafikiria, nikawaambia washikaji zangu nao watangazaji wa hapa.
Kina Bitova.
Kina B12 na Fauzia sijui nani Dale maana tunaongea FDQ sijui nani Darasa nani. Wewe ni kibao. Tukawa tunaongea. Nikamwambia jamani sasa hivi inabidi tu. Nikaelezea situation. Akaniambia sawa, kama unampenda unahisi moyo wako unasema it's okay, but it's okay. Kwa hiyo sisi tunapenda kuona sister una furaha. Unajua. Kwa hiyo nilivyorudi, yani kama alikuwa yupo kwenye vile idea akili zangu nini, akanipigia simu, akaniambia naweza kuonana na wewe, nikamwambia tutaonana baadaye. Let me chillax, take a shower, then I call you.
Okay.
Yeah, sijui wamenielewa mashabiki hapo kidogo. Sometimes na mimi unajua naongea ngeli.
Yeah, hapo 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 umepatia.
Hapo imepatia. Sasa nimeweza kujiandaa nini, then tukawasiliana. Tukatoka, tukakaa somewhere, tukaenda kuongea nini. Basi nikamwambia if you love me, yani hivyo yani tunakapeana condition. Ndio mapenzi yalipoanzia.
Unatumiaga udi au manukato yale ya perfume and stuff?
Mimi sipendi udi. Mimi binafsi sipendi udi. Napenda tu perfume nzuri.
Perfume. Perfume yako ni aina gani?
Jina langu, jina la perfume nadhani baby unaijua. Jina
Ina cost shilingi ngapi mtu ambaye anakusikiliza really anataka kujua?
kwa bahati nzuri mimi nanunua perfume zangu nje ya nchi. Kwa hiyo nanunua kwa dollar like 150.
Nje ya nchi.
Yeah, dollar here.
$150. Okay. That almost me 200,000 mia au 300,000.
Two, basi hapo ndo mwisho. Yaani 150 ina maana
150, 300,000.
300,000.
ni 300,000 yeah.
No, okay. Boy Caro.
Niambie.
Ngoja niwaruhusu watu wakuulizeni maswali. Kwanza mmoja anauliza swali, jamani, tupia swali. Anasema na wewe ni mpita njia tu au utaoa? Anaitwa Ara Chomoka.
Jibu.
Inshallah mimi ni muoaji, Mungu akijalia.
Wewe ni muoaji?
Ya, inshallah, lakini Mungu akijalia kwa sababu kuna leo na kesho.
Shishi una uhakika atakuoa this boy Caro guy?
Unajua ndoa sio mchezo mchezo tu, mtu anavyoweza kusema nimeolewa au nimeoa akaona tu ni sawa, lakini kule ndani ya ndoa kuna matatizo, watu wanatamani kutoka.
Kweli kabisa.
Sawa, kwa hiyo mimi sikurupuki kuolewa, na nishamwambia mimi sina time ya kuolewa, lakini
Unahisi pia itakuharibia kimuziki.
wala hainiharibii. Kwa nini iniharibie? Hapana, mashabiki wangu sio watu wa namna hiyo, ni wastaarabu. Mimi inaweza kuniharibia muziki. Sijamii tu bado sijakuwa tayari kuolewa kwa sababu na vitu vingi tulivifanya tuvimalize and then tutaoana.
Mmekaa kwenye relationship for how long?
Kwa sasa hivi ni miezi 3.
3 bado.
Yeah.
Ni mapema hata kuzungumzia mambo ya ndoa.
Bado ya. Kwa hiyo siwezi kusema tunaweza kusema tuko na hapo.
Hongera kwa kupata bwana mpya Hussein Nasoro Anzege anakwambia.
Asante, mtu wa nyumbani. Asante sana shemeji yenu jamani.
Mkali Boy Kuntu pia anakupa hongera kupata bwana mpya, anasema huyo naye atakaa muda gani?
Asante. Asante mkaribu. Jamani tusipime. Jamani mbona mnanipangia? Mnanipangia yani kweli. Niombeeni tu mnanichomea narudi na ubani huko.
Waambie tu, waambie kama visa yangu ya miezi 3 au visa yangu ya mwaka.
Sio kweli.
Au visa yangu ya
Visa yako imegongwa. Kwa hiyo yani bado yani iache tu, yani haija extend. Cha kwanza ni
ongea Davis.
cha kwanza nikipata mpenzi lazima tupime.
Eh, kwa hiyo mmeshapima wote, mko fresh.
Ili tuwe free. Tuko wote hapa.
Okay, majibu yako wapi?
Sasa tutakuja na majibu hapa Diva, ungeniambia ningekuletea. Ila tuko vizuri, daktari wangu ananisikia kwa na anajua na ananipenda kwa sababu anajua nina familia, so anapenda niwe safe.
Inabidi tuone mko vizuri. Mm.
Najua unaipenda, unaitaka pia.
Eh, unaiangalia.
Najua sometime baby unaiangalia.
Ah, sio makosa yako.
Sio makosa yako. Wewe hatari.
Anasema nikuulize, kwa nini huwapagi wanaume nafasi wakiwa kwenye interview? Sami Duzo, mbona unampa nafasi?
Kama hivi mimi sio ndio muuliza maswali. Muuliza maswali ni wewe presenter, kwa hiyo hebu tumwache aongee bwana.
Mm. Okay, tumuulize.
Na mimi nataka na mimi nimuulize swali bwana.
Ehe, muulize.
Unamuuliza sana maswali, nataka na mimi nimuulize. Baby, kitu gani unapenda kutoka kwangu yani?
Okay guys, twende.
Yani hivyo. We. Bwana, jamani mambo ya ndani hawa mashabiki mtakuja kuniua.
Aha, kakuuliza Boy Caro,
Upendo wa kweli tu ndio napenda. Nahitaji kutoka kwa
Nasemaje baby, unapenda nini kwangu? Tukiwa tuna.
mko chumbani au mnatoka?
Ndio maana yake yani chumbani tu.
Mbona anaangalia chini?
Aibu.
Unapenda nini kutoka Shishi amekuuliza.
lipsi zake.
Oh, can you kiss her? Hapo right now, can we have a kiss? Tongue kiss kabisa. Hey, nataka nione, mimi sitakupitwa. Moment of silence. Dada. Mbona you're not kissing her?
Unataka kwetu kisi hivyo?
Kweli bana, I need to see the kiss seriously. Hichi ni
Diva
Mila.
kipindi hiki, no, hiki ni kipindi cha mapenzi.
mkijewe mbaya yani utajua.
Yeah. Please. Please.
Come on baby. Utakuja kutuua.
Oh. Okay. Haya watu washa kiss. Kipi kingine mnataka kuona? Daisy Rutandola anasema Boy Caro shamtambulisha Shilole kwenu.
Mimi ndo kwanza kumpeleka nyumbani, bado sijaenda Igunga.
Ah, lakini wazazi wake wanakufahamu.
Yeah, mama yake mdogo alinitambulisha.
Okay.
Mamake mdogo au dada yangu? Unajichanganya, acha kujivuruga.
Si dadake ndo aliponipeleka akaenda kunitambulisha na akaniona.
Mm. Akafurahi kuona mnapendana.
Yeah.
Unahisi kuwa na msichana maarufu kuna kupa ugumu gani wewe ambaye sio maarufu?
Si kuna maisha ya kawaida inakuwa ngumu kidogo.
Maana ujue Shishi ni Tanzania House of Talent, anavumbua vipaji. Watu walikuwa wakufahamu. Sasa hivi wamekufahamu, kama mimi nimekuona, nimefurahi.
Yeah.
Kuna challenges zipi ambazo unazipata kwenye mapenzi yenu?
Kwenye maisha ya kawaida inakuwa ngumu kidogo, mimi inanipa wakati mgumu.
Mm.
Unajua mtu anaweza kukuta unatembea mtaani tu kwa mguu. Maisha yangu ya kawaida kabisa, sitaki kubadilisha yale maisha nikaanza kuishi maisha ya kuigiza, lakini mtu ataanza kuchukulia poa, yule sasa hivi anatembea na star, lakini mwisho wa siku mbona anatembea kwa mguu hivyo.
Mm. Kwani una gari?
Bado sijanunua gari.
Shishi hajakupa?
Nataka la kwangu mwenyewe.
Oh, that is so sweet. Shishi, unamzungumziaje boyfriend wako ambaye so actually sio maarufu na lazima kuna vitu unajua when you're like famous, watu ambao sio maarufu kudate nao ni kazi sana.
Be. Yeah. Yeah.
Anaonaje like the whole thing, you and him not being famous and you being famous, alafu I know kuna vitu anakuwa anashangaa kwenye mapenzi especially.
Kwenye mapenzi like kwani anakuwa anashangaa kwamba muone anashangaa nini yani.
Yeah. Unajua once you're famous kuna kupigiwa simu usiku na shabiki anakupenda kweli.
Yeah, hilo nilikuwa nataka nilizungumzie hilo.
Aha.
My phone sometimes yani always iko busy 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 sana. Yani mimi naongea na simu mpaka basi nachoka. Kwa hiyo yani na nimejaribu kuexplain nikamwambia you know mimi ni mtu aina gani ambaye unaona kabisa watu wengine sometimes wanapiga tu simu mashabiki zangu kutaka kuongea na mimi, wengine wananitongoza.
Tena wanaongea romantic. Mhm.
Yani kila mmoja anataka kuongea lake, unajua eh.
Mm.
Kwa hiyo nimwambia tujaribu kuvumilia, lakini wewe si upo na mimi, sijui unaelewa.
Mm. Mm.
Alafu me I love you, so no problem.
Unaweza ukamwambia how much unampenda?
Nampenda sana maskini na Mungu.
Mwongea naye anakuangalia.
Adam, wewe ni Adam, mimi ni Hawa. Dada Mwajuma nakwambiaje? Nakupenda sana. Naomba Mungu atusaidie inshallah, usiwe mwanaume wangu tena mwingine jamani. Uwe wa mwisho, dunia itakuja kuniua. Uwe wa mwisho, nakupenda, naomba nipende kama unavyonionyesha mapenzi tangu mwanzo. Nakupenda sana, hata sijui nisemeje, vitu vidogo vidogo kwenye mapenzi vipo vinatokea. I love you so much.
Oh.
So, so much, baby.
Oh.
Can you come to kiss me, please?
Yeah, I know.
I love you so much. Ni kaka mpole sana maskini.
Diva la moyo.
Yeah, it's so nice. Wewe ni mtu wa wapi?
Sijui, yani I don't know, yani ni mpole.
Ni mtu wa wapi? Tanga?
Hapana.
Wapi?
Babangu Mzaramo, mamangu Msukuma.
Okay, Wasukuma huwa wapole na wanapenda wanaume, I mean wanawake weupe.
Basi hizi nimepata mwanaume nyumbani kwetu.
Yeah. Unaweza kumwambia Shishi ni kiasi gani labda unampenda hivi?
Nimemwambia yeye ni mwanamke na nusu. Hilo nisha kumwambia akawa haelewi, ila nikamwambia wewe ni mwanamke na nusu kwangu mimi.
Mwanamke na nusu ndo nini? Mimi sijui.
Woman and a half.
Yeah.
Zaidi ya mwanamke, yeah.
Diva umeelewa? Yaani zaidi ya mwanamke kwangu mimi. Kuna situation huwa zinatokea tu na naona kabisa zingine sio za kuvumilia kabisa na kukaa kimya, lakini naamua kupotezea, namwambia tu maisha hivi, anaelewa. Kwa hiyo nachoweza kumwambia mimi nampenda na anaona. Sio kama anaongea tu, anaona upendo wangu kwake.